Timu ya taifa itakayoshiriki katika mashindano ya dunia ya mieleka iliimarisha mazoezi yake kabla ya kufanyika kwa mashindano hayo yatakayoandaliwa baina ya tarehe 14 na 26 mwezi huu nchini Serbia. Kenya inatarajiwa kuwashirikisha jumla ya wanamieleka 13 kwenye mashindano hayo ambayo yatatumiwa kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwaka 2024 jijini Paris, Ufaransa.
Kikosi cha Kenya kinachojumuisha na mieleka 13 wakiwemo wanaume 9 na kinadada 4 kilizidisha mazoezi yake katika ukumbi wa Moi Kasarani, huku zikiwa zimesalia siku 3 kabla kung'oa nanga kwa michezo hiyo. Wachezaji hao walipata fursa kushiriki mashindano ya dunia baada ya kufanya vyema katika mashindano ya bara Afrika yaliyoandaliwa mwezi Mei mwaka huu nchini Tunisia.
My last preparation, we were in Tunisia last month, and there I really fought very well. I fought very well up to bronze. Hapo ndio nilitolewa tu kidogo tu, but this time round I'm sure, and according to our training here, it's telling me more about venye nime work hard and I'm ready. This time round I'll never let my coaches down and myself.
I'm an African champion. I 92 kgs freestyle. So now I'm going to the world. I've been to the Africa, now I'm going to the world. Nothing less than a medal. Yes.
Kocha mkuu Linus Masheti alielezea matumaini ya kikosi hicho kuandikisha matokeo mazuri jijini Belgrade.
Inatokana na jinsi championship ambazo kwamba tumeshapitia, sababu tumekuwa kwa African Championships, tumepata medals, tumekuwa kwa Beach Games, medals zimekuja. Kwa hivyo tuko na matarajio makubwa. Huu ni mchezo mkubwa kwa sababu mchezo huu tunaweza ulinganisha na Olympic Games, kwa sababu wenye wanashiriki kwa hii mchezo still ndio bado watakuwa kwa Olympics. Na kwa sababu hii ni one part of qualification ya Olympics, so we are not taking it for granted. Tuko tayari na tuko tayari kufanya hii kazi.
Kocha msaidizi Peter Onyango aliongeza kwa kusema kuwa kozi ya mafunzo ya makocha majuma mawili iliyofanyika nchini Tunisia imeongezea ujuzi makocha hao na kuwamotisha zaidi kabla ya mashindano ya dunia.
We learned new methodologies, new styles. Like for example, me as a coach, I was sent to Tunisia. I went there for a duration and I was taught on how to teach my people new wrestling styles. It was hard, it was tough. For you to be a coach, you are being trained as a player first. So they are hard on you so that you become hard on our players.
Mchezaji anayeorodheshwa miongoni mwa wachezaji bora watatu duniani katika kitengo cha kilogramu 74, Mahabila Matayo, anaamini kuwa matokeo aliyoyafikia katika michezo ya Afrika yamemtia motisha.
Imenipatia motisha, motivation, so at least pia tena imenipatia worry kwa sababu wale pia wamejua wanaenda kupatana na bingwa huko Afrika kutoka Kenya mwenye alipata bronze, so pia wamejiandaa, lakini ananipatia morali na at least motivate wale ambao wako nyuma yangu, na pia mimi ananipatia morali, najua nafikia mbele kiwango nastahili.
Asante. Kenya itakuwa ikiwania kuwafuzisha wanamieleka katika michezo ya Olimpiki kwa mara ya kwanza tangu makala ya mwaka 1988 jijini Seoul. Kikosi kitakachoshiriki mashindano hayo kinatarajiwa kutajwa kesho kabla ya kuondoka nchini kuelekea Serbia kwa mashindano hayo ya dunia. Bernard Okumu, Darubini Michezo.